I want to present to you, Mr. President, the letter I sent to the Nobel Prize Committee. It's nominating you for the Peace Prize, which is well deserved, and you should get it.
Thank you very much. This I didn't know.
Mkuu wa zamani wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amekemea pendekezo la Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu la kutaka Rais wa Marekani Bwana Donald Trump atunukiwe tuzo ya amani ya Nobel, akielezea hilo kuwa ni hatua iliyochukuliwa na mtu anayeaminika kuwa mhalifu wa kivita kwa ajili ya muuzaji wake mkuu wa silaha. Katika andiko lake katika mtandao wa X, Borrell amesema mtu anayedaiwa kuwa ni mhalifu wa kivita anayetafutwa na mahakama ya kimataifa anapendekeza tuzo ya amani ya Nobel kwa msambazaji wake mkubwa zaidi wa silaha ambazo anazitumia kusababisha mauaji makubwa zaidi ya kuangamiza kizazi katika eneo kuwahi kushuhudiwa tangu vilipomalizika vita vya pili vya dunia. Borrell ametoa kemeo hilo muda mfupi baada ya Netanyahu kumkabidhi Trump barua rasmi ya pendekezo lake la kutaka atunukiwe tuzo ya amani ya Nobel wakati wa ziara yake ya Jumanne nchini Marekani, ikiwa ni safari ya tatu kufanywa na waziri mkuu huyo wa utawala wa Israel katika nchi ya Marekani katika kipindi cha miezi 6. Hii ni katika hali ambayo seneta wa Marekani Bernie Sanders na mbunge Ilhan Omar walilaani uamuzi wa rais wa nchi hiyo Donald Trump kumkaribisha tena Netanyahu mjini Washington na katika ikulu ya White House wakati utawala wa Israel unaendeleza vita vya kinyama na mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza ambapo zaidi ya Wapalestina 57,000 wameuawa hadi sasa. Borrell ambaye alihitimisha muhula wake kama mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya mwaka uliopita amekuwa mkosoaji mkubwa wa vita vya kinyama na mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Israel katika eneo la ukanda wa Gaza. Hata hivyo, amekuwa akipinga kila hoja ambayo ilikuwa ikielezwa na Benjamin Netanyahu, hasa katika kile ambacho anakiona ni unyama ambao rais wa Marekani Donald Trump ameamua kuunga mkono, na hivyo wala haistahili kwa kiongozi huyo wa Marekani kupata tuzo ya Nobel kutokana na uungaji wake mkono wa serikali ya Kiyahudi ya Bwana Benjamin Netanyahu. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utakuwa ukiyafahamu mengi yanayojiri duniani kupitia katika chaneli yako ya YouTube ya The World News.